Bima Pub, urahisi wa maisha.
Miongoni makao makuu ni kuadhimisha mwaka mmoja tangu kuanzishwa kwa Yanga makao makuu tawi la.
Kwa jina naitwa Karori Vladi, mwenyekiti wa tawi la Yanga Miyomboni makao makuu Iringa. Leo hii tumeamua kufanya sherehe ambayo sherehe yetu hii hapa ni kwanza kutimiza tawi la Yanga Iringa mwaka mmoja tangu tuchaguliwe na tangu tawi lianzishwe. Hivyo wanachama, mashabiki, tuliona haina budi, lazima tuwape furaha. Kama uongozi tumekaa ndani ya mwaka mmoja kwenye tawi letu na tumefanya vizuri, na ukizingatia tumesafiri safari zote kwenda kuishabikia timu yetu ya Yanga, kwenda kuishangilia popote ilipo bila kukata tamaa. Tumeenda kwa salama, tumerudi salama bila kupata matatizo yoyote. Kwa hiyo kama tawi tumeweza kupata mafanikio makubwa sana. Kutokana na hili tumeona tujivunie tuweze kufanya sherehe, na sherehe hii inaenda kuunganisha na ile sherehe ya ubingwa tuliopata mwaka huu. Mafanikio manake ya klabu, jumla mafanikio ya klabu yani manake yote tuliyopata mwaka huu. Kwa hiyo tumejumuisha leo hii, tumeamua makombe yetu yote matatu, tumeamua tujumuishe tufanye sherehe kama mkoa wa Iringa na kama tawi la Iringa Miyomboni makao makuu, wazee wa hamasa ambao hatujawahi kufeli sehemu yote. Na tawi hili kwa kweli tulianzisha kwa kujua kabisa tutaipa support klabu ya Yanga, na kweli makao makuu anajua nguvu yetu, umoja wetu, mafanikio yetu, mpaka tulipofikia hapa tumefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo leo hii wanachama, baada ya paredi hii tuliyofanya barabarani, bado kuna shughuli nzito ambayo itakuwepo ukumbini. Masuala yale ya ubwabwa, ubwabwa ule ubwabwa tunaozungumzia leo yapo ukumbini. Tuna mbuzi mbili na mazagazaga yote, watu watakula, watashiba, wataondoka huko wamefurahi. Sisi hatujawahi kufeli kitu chochote. Yanga ikifanya vizuri, hata wanachama huku chini tunafanya vizuri. Mashabiki wana morali na timu yao, na pia kwenye usajili wa mwaka huu tumeona kabisa usajili unaenda vizuri, hauna shida yoyote, kwa sababu ni sehemu ya kujazia mapengo tu kwa klabu ya Yanga. Kwa mafanikio tuliyofika tukicheza fainali haijaitokea. Kuna watu mpaka leo tunazeeka hatujawahi kuiona fainali Tanzania, lakini Yanga imeleta fainali Tanzania na tumeiona kwa macho yetu. Sio ile ya kuhadithiwa sijui ya Biola Cup sijui ya nani, tumeiona kwa macho yetu kwa Mkapa pale tumeishuhudia, na Yanga ametolewa kwa kanuni. Kwa hiyo leo hii shughuli yetu tunayoifanya hii maana yake ni kujipongeza kwa mafanikio makubwa ya klabu yetu ya Yanga, na pia tawi letu kwa kufanya vizuri pamoja na muunganiko wa wanachama na wadau wote wa mkoa wa Iringa. Hili ndio tawi lao, tawi mama, tawi baba, ndio kila kitu hapa. Yaani ukifika mjini wewe uliza tawi la Yanga Miyomboni makao makuu, kama walivyotuelekeza makao makuu kwamba sasa hivi kuna mchakato wa kadi kutoka CRDB. Nao pia tupo wanachama wote sasa hizi ni CRDB, NBC na NMB, wote tunaenda kujazana huko. Chukua jezi ya Yanga yenye ubarikio. Jezi ya Yanga imeshafika Malawi huko. Tumefanya vitu vizuri Malawi. Kwa kweli nasema hivi, kwa uuzaji wa jezi wa mkoa wa Iringa, kwa kweli tumefanya vizuri na wamenunua sana na bado zinaendelea kuuzika. Kwa kweli niwashukuru sana GSM, niwapongeze sana GSM, niseme hivi waendelee kuwepo. Hii ni tiba tosha ya GSM.
Mimi ni mwanachama wa Yanga, nimefurahi sana kwa sababu safari hii tumepata jezi kwa muda mwafaka, muda mwafaka. Alafu sisi tulikuwa tunatamani mambo kama haya tupate furaha, na furaha tushapata, tumepata jezi zetu mpya mapema na tunaendelea kufurahia kama sisi wanachama wa Yanga. Kwa leo hii hapa tuko Iringa tunafanya sherehe ya wanachama wa Yanga. Hatujachelewa sana, bado tuko wote, yani katika washabiki na wanachama. Lakini ninachoomba kitu kimoja, mashabiki, wanachama wafike makao makuu kwa sisi hapa. Sisi ndio wazee wa kusafiri, twende Mwanza, twende Sumbawanga, twende Singida, twende wapi, sisi tunamaliza kila kitu kinaishiaga hapa. Na leo tuna sherehe, na sherehe inamalizika leo. Kila mmoja tunawaomba awe mashabiki au mwanachama, tuje tufurahie basi.
Jina naitwa Ibrahim Mpendwa, ndio msemaji, afisa habari na msemaji wa tawi la Yanga Miyomboni makao makuu Iringa. Nina furaha kubwa sana leo Yanga, tawi la Yanga Miyomboni makao makuu tuna jambo letu. Tumeandaa sherehe kubwa ya kupongezana, kushukuru na kupongeza mafanikio ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club kwa mafanikio.
Mafanikio tuliyoyapata, tumechukua ubingwa mara mbili mfululizo wa ligi, Azam Federation Cup, bila kusahau ngao ya hisani pamoja na fainali ya CAF Confederation Cup. Haya ni mafanikio makubwa chini ya uongozi wake rais wetu injinia akisaidiana Alhaji, basi sisi tuko naye pamoja, tunasema kwamba tutashirikiana nao. Lakini kwa hilo tawi letu la Yanga Miyomboni makao makuu, tunasema kwamba tumeandaa paredi ya leo kwa sababu kujipongeza, na katika pongezi hizi ni kwamba tunashukuru kwanza tunapenda kuwashukuru wadhamini wetu wote kuanzia GSM, sijui Sport Pesa na wengine wote, tunawashukuru sana kwa kushirikiana na Yanga mpaka tumefika hapa. Sisi tunachoomba tuzidishe ushirikiano. Tunashukuru timu yetu imeingia mkataba, imeingia udhamini na mabenki yote makubwa Tanzania. Tunachowaomba na kuwasihi wanachama, washabiki, watu wote wanataka kuwa mwanachama au shabiki.
Tena mashetani yamepanda mashetani, tena mashetani yamepanda mashetani, tena mashetani yamepanda mashetani.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.